Tuimbe sifa.
Na furahi kwamba umetenga muda wako tena kuungana nasi katika kipindi hiki wakati kama huu. Nilikuahidi kwamba msimu huu mambo yanakuwa tofauti kidogo, manake na kuletea vikundi vya uimbaji ambavyo vimetunga nyimbo zao kwa njia ya ustadi tena wa hali ya juu sana. Na waimbaji hawa wana Berea, wamesafiri toka mbali, tokea maeneo ya Nairobi waweze kutubariki na nyimbo zao. Lakini kabla tuende pale, haya, hapa ndio naenda kwa Linux, naenda pale juu na naomba kwamba Linux aweze kutembea na mimi, manake nataka nikuonyeshe tu wale ambao sijui kama yuko tayari Linux, kama hayuko tayari tutaenda na Stephanie. Manake katika kipindi hiki tunaporekodi naambiwa kwamba tuko hapa na Stephanie. Hebu njoo tu kidogo ili uweze watazamaji waweze kutazama mashabiki ambao wamekuja hapa. Wacha nisisongee, huenda nikapigwa kiatu hapa. Lakini wako hapa. Nataka nikueleze kwamba ukizidi kutazama kipindi cha Sifa, hawa wana Pillars watakuwa wanakubariki hivi karibuni tu kwa nyimbo zao. Usikose kutazama kipindi hiki, manake kuna mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Lakini kabla ya pale nitarudi sasa kwa mwenzangu John, kisha nipate nafasi nyuma ya Stephanie pale ili nimpe Stephanie nafasi aweze kujiandaa kidogo. Nataka niseme na huyu dada anaitwa Rehema, mpe kipaza sauti. Mpe kipaza sauti, njoo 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 kidogo, weka simu chini. Nataka niseme na Rehema kidogo tu. Njoo hapa bana, watazamaji wanataka kukuona. Haya, pale kando nina Jeffrey. Jeff, njoo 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 haraka. Njoo haraka, nataka tuweze kufanya jambo kidogo. Naamini John anatupata, kama hautupati utasonga nyuma kidogo. Huyu ni dada Rehema, huenda akanichuna kidogo. Na nina Jeff hapa, wote wafanyakazi wenzangu katika afisi kuu ya Waadventista wa Sabato Magharibi mwa Kenya. Sasa leo nawapa nafasi waweze kutupa ishara ama kutufanyia ishara wa wimbo mmoja wa kwaya hii. Manake tunazungumzia ishara. Nimeona nyingi sana waimbaji wanapoimba. Na hawa najua huenda wakafanya vizuri sana. Kwa hivyo yule mwelekezi wetu pale nyuma, nipe wimbo mmoja, wimbo wa kwanza wa kwaya hii, kwaya ya Berea. Tuwape nafasi hawa watupe tu ishara, kisha nitakuambia ni kwa nini tunazungumzia lugha hii ya ishara. Tupe zile zote ambazo zinafanywa. Zinapigwa nyakati zingine unanengua kiuno kidogo ama shingo na mambo kama yale. Kisha baada ya hapa nitakuwa nimerudi sehemu hiyo nyingine, nitakueleza swala nyeti ambalo tunazungumzia siku ya leo. Kwako mwelekezi.
Hakuna aliyemwendea Yesu kwa imani na hakubadili. Kama Zakayo mfupi, panda juu ya mkuyu, panda ili umwone Yesu. Kama Bartimayo yule mwana wa Timayo, paza sauti umfikie. Kama mwanamke aliyetokwa na damu, penya gusa pindo la Yesu. Na kama Nikodemo usiku, japo kwa siri, tafuta nafasi, puuza umati, nenda kwa imani, kutana na Yesu.
Nashukuru. Kwa ufupi ninalotaka kuweza kuzungumzia, dada Emma, utashika hivi kidogo. Dada Emma leo inaonekana amekuwa mwoga kidogo, lakini najua anajua zile ishara. Ukimpa nafasi, ukimpata kwingine anazipiga vizuri sana. Vikundi vingi vya uimbaji nimetizama katika siku za hivi majuzi, wametokea na mitindo tofauti tofauti ya kupiga zile ishara. Kwa wale ambao wanaofahamu kidogo, utagundua kwamba lugha hii ya ishara ikija kwetu, Wavumbuzi ama waliokuja na lugha hii ya ishara, madhumuni yao ilikuwa mawasiliano, ili kwamba yale ambayo unayazungumzia katika mazungumzo yako ama katika wimbo kwa waimbaji iweze kuwa yenye manufaa. Ikiwa kuna yule hasikii, atapata zile ishara na kisha baadaye ataweza kung'amua na kuelewa ulikuwa unazungumzia nini. Lakini nyakati hizi wakati mwingine nachanganyikiwa kidogo, manake ukitizama hizi ishara unapata kwamba nyakati zingine haziendani na ujumbe uliopo katika ule wimbo. Utagundua kwamba wale waimbaji wanatupa tu mikono hewani pasi kuwasiliana ama kutuma ule ujumbe kwa wale wasikilizaji wao ama watazamaji wao. Tunajiuliza siku hii ya leo, lugha hii ya ishara ina umuhimu gani katika uimbaji? Na je, sisi kama waimbaji huenda tunavuka mipaka, huenda tunakosa kuwasiliana, huenda je, tunauliza je, huenda ni msisimko tu? Na ikiwa ni msisimko, ni kwa njia gani tutaweza kurekebisha haya? Naamini kwamba walimu na watunzi wa nyimbo wana sehemu kubwa, wao wanaweza kuchangia na kurekebisha ikiwa kuna changamoto katika sehemu hiyo. Ndio swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia katika kipindi hiki siku hii ya leo na waimbaji hawa. Lakini kabla ya pale, nawapa nafasi waweze kukubariki kwa nyimbo zao.
Hakuna aliyemwendea Yesu kwa imani na hakubadili. Kama Zakayo mfupi, panda juu ya mkuyu, panda ili umwone Yesu. Kama Bartimayo yule mwana wa Timayo, paza sauti umfikie. Kama mwanamke aliyetokwa na damu, penya gusa pindo la Yesu. Na kama Nikodemo usiku japo kwa siri, tafuta nafasi, puuza umati, nenda kwa imani, kutana na Yesu.
Je, ni nini utafaidi ukipata vyote,
Ukipata vyote
vyote vya dunia hii na ukose uzima?
na ukose uzima,
Asema tafuta ufalme wake na hayo yote utazidishiwa. Tafuta nafasi na Mwokozi, ng'ang'ania wokovu.
Ng'ang'ania wokovu.
Je, ni nini utafaidi ukipata vyote,
Ukipata vyote
vyote vya dunia hii na ukose uzima?
na ukose uzima,
Asema tafuta ufalme wake na hayo yote utazidishiwa. Tafuta nafasi na Mwokozi, ng'ang'ania wokovu.
Ng'ang'ania wokovu. Hakuna aliyemwendea Yesu kwa imani na hakubadili. Kama Zakayo mfupi, panda juu ya mkuyu, panda ili umwone Yesu. Kama Bartimayo yule mwana wa Timayo, paza sauti umfikie. Kama mwanamke aliyetokwa na damu, penya gusa pindo la Yesu. Na kama Nikodemo usiku japo kwa siri, tafuta nafasi, puuza umati, nenda kwa imani, kutana na Yesu.
Kwenye umati wamejaa wale wenye fitina. Kwenye umati kuna wivu, chuki na ubinafsi. Na kwenye umati hapakosi wa kukukatisha tamaa. Watakusema sema, watakunyamazisha na watakuzuia, hata wakuangushe.
Songa mbele tu, paza sauti, ndugu penya, uwe imara tu.
Sisitiza, vumilia, nyenyekea, songa mbele, umtazame Yesu. Sisitiza, vumilia, nyenyekea, songa mbele, umtazame Yesu.
Kama Zakayo mfupi, panda juu ya mkuyu, panda ili umwone Yesu, kama Bartimayo yule mwana wa Timayo, paza sauti umfikie. Kama mwanamke aliyetokwa na damu, penya gusa pindo la Yesu. Na kama Nikodemo usiku, japo kwa siri, tafuta nafasi, puuza umati, nenda kwa imani, kutana na Yesu. Kama Zakayo mfupi, panda juu ya mkuyu, panda ili umwone Yesu. Kama Bartimayo yule mwana wa Timayo, paza sauti umfikie. Kama mwanamke aliyetokwa na damu, penya gusa pindo la Yesu. Na kama Nikodemo usiku, japo kwa siri, tafuta nafasi, puuza umati, nenda kwa imani, kutana na Yesu. Kama Zakayo mfupi, panda juu ya mkuyu, panda ili umwone Yesu. Kama Bartimayo yule mwana wa Timayo, paza sauti umfikie. Kama mwanamke aliyetokwa na damu, penya gusa pindo la Yesu. Na kama Nikodemo usiku, japo kwa siri, tafuta nafasi, puuza umati, nenda kwa imani, kutana na Yesu. Hakuna aliyemwendea Yesu kwa imani na hakubadili. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji Samaria, wakasemezana, tufe hapa, tukiingia mjini mna njaa, tukikaa hapa tutakufa vile vile. Basi twende tutaishi, na wakituua hatuna uwezo, tunamwachia Mungu. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji Samaria, wakasemezana, tufe hapa, tukiingia mjini mna njaa, tukikaa hapa tutakufa vile vile. Basi twende tutaishi, na wakituua hatuna uwezo, tunamwachia Mungu.
Yule akida hakuamini alichoambiwa na mtumishi wa Mungu. Kaambiwa utaona kwa macho, lakini hutakula.
Tanzania sisi hatuna imani, neno la Mungu tunapuuza tu. Mwamini Mwokozi maishani mwako, usijeona tu ukose ufalme. Tanzania sisi hatuna imani, neno la Mungu tunapuuza tu. Mwamini Mwokozi maishani mwako, usijeona tu ukose ufalme. Kwa kishindo Washami walisikia jeshi kubwa hilo linakuja kupigana nao, wakasemezana, tutakufa hapa. Wakakimbia kama kungali giza, ili wapate kujiponya nafsi zao. Kumbe ni Mungu akawafanya wasikie kwamba watu wengi ni watu wanne waliokoma sifa ni kwake Mungu. Kwa kishindo Washami walisikia jeshi kubwa ndilo linakuja kupigana nao, wakasemezana, tutakufa hapa. Wakakimbia kama kungali giza, ili wapate kujiponya nafsi zao. Kumbe ni Mungu akawafanya wasikie kwamba Sifa ni kwake Mungu.
Yule akida hakuamini alichoambiwa na mtumishi wa Mungu, kaambiwa utaona kwa macho lakini hutakula.
Hata sisi hatuna imani, neno la Mungu tunapuuza tu. Mwamini Mwokozi maishani mwako, usijeona tu ukose ufalme. Hata sisi hatuna imani, neno la Mungu tunapuuza tu. Mwamini Mwokozi maishani mwako, usijeona tu ukose ufalme.
Yule akida hakuamini alichoambiwa na mtumishi wa Mungu, kaambiwa utaona kwa macho lakini hutakula.
Hata sisi hatuna imani, neno la Mungu tunapuuza tu. Mwamini Mwokozi maishani mwako, usijeona tu ukose ufalme. Hata sisi hatuna imani, neno la Mungu tunapuuza tu. Mwamini Mwokozi maishani mwako, usijeona tu ukose ufalme. Walipompata Yesu walimwambia, tumekutafuta sana. Yesu alijua mioyo yao, akawaambia, mnalotafuta si neno la Mungu, bali ni mkate wa jana, hamna haja na neno. Bali ni mkate wa jana, hamna haja na neno. Walipompata Yesu walimwambia, tumekutafuta sana. Yesu alijua mioyo yao, akawaambia, mnalotafuta si neno la Mungu, bali ni mkate wa jana, hamna haja na neno. Bali ni mkate wa jana, hamna haja na neno. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na yote utazidishiwa. Utafutavyo vya ulimwengu vyote ubatili. Ukubali Yesu akutawale, atakuwa nawe siku zote. Ukubali Yesu akutawale, atakuwa nawe siku zote. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na yote utazidishiwa. Utafutavyo vya ulimwengu vyote ubatili. Ukubali Yesu akutawale, atakuwa nawe siku zote. Ukubali Yesu akutawale, atakuwa nawe siku zote. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika milele. Yesu kawaambia Wayahudi, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Walinung'unika mioyoni mwao, hawakumwelewa Yesu. Walinung'unika mioyoni mwao, hawakumwelewa Yesu. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika milele. Yesu kawaambia Wayahudi, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Walinung'unika mioyoni mwao, hawakumwelewa Yesu. Walinung'unika mioyoni mwao, hawakumwelewa Yesu. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na yote utazidishiwa.
Akutawale, atakuwa nawe siku zote. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na yote utazidishiwa. Utafutavyo vya ulimwengu vyote ubatili. Mkubali Yesu akutawale, atakuwa nawe siku zote. Mkubali Yesu akutawale, atakuwa nawe siku zote. Mimi ndimi mkate wa uzima, ajaye hataona njaa, naye aniaminiye hataona kiu kamwe. Mimi ndimi mkate wa uzima, ajaye hataona njaa, naye aniaminiye hataona kiu kamwe. Mimi ndimi mkate wa uzima, ajaye hataona njaa, naye aniaminiye hataona kiu kamwe. Mimi ndimi mkate wa uzima, ajaye hataona njaa, naye aniaminiye hataona kiu kamwe.
Karibu tuweze kuendeleza kipindi hiki. Unajua mwelekezi wangu Alice yuko pale nyuma, amenitimua kule nje, ananiambia kwamba kuna wale ambao Waswahili wanasema chelewa chelewa wameingia hivi sasa na wangependa kujiunga. Kwa hivyo mimi kama mwenyeji lazima nije niwapishe, niwape nafasi ya kipekee ili wasije wakakosa. Wamesafiri kutoka mbali na haitakuwa vyema ikiwa hawatapata nafasi hii kuweza kukubariki kwa njia ya pekee. Kwa hivyo nawakaribisha wale wenzetu ambao wangependa kujiunga na wenzao hapa, tafadhali kwa haraka sana, manake wakati wowote mwenzangu Alice huenda akanikazia akafinya akasema kwamba sasa muda wako umefika, hebu ondoka. Asante, karibu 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 karibu. Asante. Na bila kupoteza wakati, naona kuna wangwana hapa, kuna muungwana hapa anasimama ili waweze kuketi, lakini mwelekezi wangu dada Alice, unataka wasimame wapi? Nipe tu mwelekezi hapa basi. Asante. Wacha nikupe nafasi tena waweze kukubariki. Tunaenda mapumzikoni hivi karibuni, pengine watatupa nyimbo mbili, ikiwa tutakuwa na nafasi wataongeza wimbo mmoja, kisha tuende mapumzikoni. Hivyo basi usiende mbali, ninarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Steve Ngolo, Bella amefika. Yuko. Manake mimi kama mwenyeji lazima nihakikishe kwamba wenzangu wote wapo. Asante.
Je, mifupa yaweza ishi tena? Bwana wewe wajua. Toa unabii juu ya mifupa hii, mifupa mikavu. Bwana kamwambia Ezekieli, mifupa itasikia Bwana na kuishi. Je, mifupa yaweza ishi tena? Bwana wewe wajua. Toa unabii juu ya mifupa hii, mifupa mikavu. Bwana kamwambia Ezekieli, mifupa itasikia Bwana na kuishi. Mifupa mikavu ikasikia neno la Bwana, wakasimama jeshi kubwa, utukufu wa Bwana. Hivyo nasi mifupa mikavu tukisikia neno la Bwana, tutaishi tena, jeshi la Mungu. Mifupa mikavu ikasikia neno la Bwana, wakasimama jeshi kubwa, utukufu wa Bwana. Hivyo nasi mifupa mikavu tukisikia neno la Bwana, tutaishi tena, jeshi la Mungu. Mifupa mikavu Sisi Wakristo tumeshatabiriwa, tunaishi kama jeshi kuu la Mungu, tuache maovu. Tumetambua yeye ni Mungu, mifupa mikavu sisi twaishi tena, tumwabudu. Mifupa mikavu sisi Wakristo tumeshatabiriwa, tunaishi kama jeshi kuu la Mungu, tuache maovu. Tumetambua yeye ni Mungu, mifupa mikavu sisi twaishi tena, tumwabudu. Mifupa mikavu ikasikia neno la Bwana, wakasimama jeshi kubwa, utukufu wa Bwana. Hivyo nasi mifupa mikavu tukisikia neno la Bwana, tutaishi tena, jeshi la Mungu. Mifupa mikavu ikasikia neno la Bwana, wakasimama jeshi kubwa, utukufu wa Bwana. Hivyo nasi mifupa mikavu tukisikia neno la Bwana, tutaishi tena, jeshi la Mungu. Mifupa mikavu ikasikia neno la Bwana, wakasimama jeshi kubwa, utukufu wa Bwana. Hivyo nasi mifupa mikavu tukisikia neno la Bwana, tutaishi tena, jeshi la Mungu. Mifupa mikavu ikasikia neno la Bwana, wakasimama jeshi kubwa, utukufu wa Bwana. Hivyo nasi mifupa mikavu tukisikia neno la Bwana, tutaishi tena, jeshi la Mungu.
Safari ya imani imejaa changamoto.
Usichoke, kunayo matumaini. Hakuna magumu yanayomshinda Yesu Kristo.
Niambie,
Usikate tamaa, yote yatapita. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Yesu yuko pale pale, anatazama, usihofu. Japo pepo zinavuma, yeye atazituliza. Misukosuko hapa pale, yeye atakuwa nawe. Wa kusema na kutenda, amini atayatimiza. Najua kwenye safari hii umeumizwa moyo,
usichoke,
sote tumeumia, iwe ni ushuhuda. Jipe moyo, songa mbele,
niambie,
usikate tamaa, yote yataisha. Umejawa na machungu, umelia, umechoka, maradhi na hali ya uchumi na kumpoteza mpendwa wa dhati. Jambo la faraja, Yesu bado watazama, asema njoo kwangu nitakupumzisha, leta mzigo wako, usikate tamaa. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa.
Yuko pale pale, anatazama, usihofu. Japo pepo zinavuma, yeye atazituliza. Misukosuko hapa pale, yeye atakuwa nawe. Wa kusema na kutenda, amini atayatimiza. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Yesu yuko pale pale, anatazama, usihofu. Japo pepo zinavuma, yeye atazituliza. Misukosuko hapa pale, yeye atakuwa nawe. Wa kusema na kutenda, amini atayatimiza. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Yesu yuko pale pale, anatazama, usihofu. Japo pepo zinavuma, yeye atazituliza. Misukosuko hapa pale, yeye atakuwa nawe. Wa kusema na kutenda, amini atayatimiza. Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Karibu katika sehemu ya pili. Nilikuwa nimekuambia katika sehemu ya kwanza kwamba tunazungumzia lugha zile za ishara ambazo waimbaji wanatumia katika nyimbo zao. Madhumuni ya watunzi ni kwamba ishara zile zitaweza kutuma ujumbe fulani kwa wale watazamaji ambao wanawatazama, lakini nilikuwa nimehofia kidogo, manake sijui kama zile ishara ama kweli zinawasilisha ujumbe ambao wale waimbaji wanauimba, ama nyakati zingine tunazifanya tu kwa msisimko. Manake ninapotizama kwaya tofauti tofauti, tena toka maeneo tofauti tofauti, wote ni kana kwamba wanatumia ishara zile zile. Kwa hivyo swali ni je, ni kwa njia gani tutahakikisha kwamba ishara ambazo sisi tunatumia inatuma ujumbe ambao hautawapoteza wale watazamaji wetu. Wacha nianze na huyu mwanadada ambaye yuko hapa, kisha nitavuka kwa ndugu yangu Mike kule. Hizi ishara wewe kama mtu binafsi, sijui kama zinakuvutia, maoni yako ni yapi kuhusu ishara ambazo tunaziona kutoka kwa wanakwaya tofauti tofauti?
Asante sana kwa wakati huu. Kwanza ningependa kusema ishara ni njia ambayo mtu anajiwasilisha nayo, na mara nyingi hutumiwa kuhimiza ujumbe fulani.
Kama kwa mfano vile kusifu Mungu, umesema kwaya karibu mingi zinatumia ishara sawia. Basi utapata kama kumsifu Mungu, si utapata watu wanainua mikono juu ili kuhimiza Mungu yuko juu na lazima asifiwe. Hivyo mimi ningesema hivi, ishara ni njia muhimu kuhimiza ujumbe, na zikitumiwa vizuri, basi bila shaka watu wataweza kupata ujumbe kwa njia unaofaa.
Ni kweli, lakini pia nimesema kwamba sijui kama ni mimi nimekosea, lakini naona watu wanafanya tu mambo yale yale, hayaendani, haina uhusiano wowote na ujumbe ambao upo katika zile nyimbo.
Basi hapo ambapo panakosa uhusiano, basi kutakuwa kumepotoka. Manake ukiimba kwa kuelewa wimbo, basi hasa ishara zako zitaambatana na ile ujumbe ambao uko kwa wimbo. Yeah.
Hebu mpe Mike kipaza sauti. Mike, sijui umesikia maoni ya mwenzetu hapa.
Naam.
Maoni yako ni yapi, na ikiwa kuna himizo, manake hivi sasa kuna wengi wanatutizama na wengi ni waimbaji tu. Sijui maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kuhusu wale ambao wanatumia ishara, kusema ukweli kuna wengi ambao wanatumia hizi ishara bila kujua yanamaanisha nini. Kwa sababu mimi si mtaalamu wa ishara, lakini naelewa kuna vitu vingine ukifanya, yule ambaye kazi yake ni kuelewa ishara peke yake, huenda unamtusi pasipo kujua. Sasa inafaa tuzingatie ishara tunavyotumia, kwa sababu unaweza kuwa unatumia ishara fulani na kumbe ujumbe ambao wewe mwenyewe unapaza kwa huo mtu ni tofauti. Sasa na kwa kweli waimbaji wengi na kwa nyingi siku hizi watu hutumia mikono na hata miguu jinsi tu wanavyotaka wao kutumia. Ilhali tu maybe ameona mwingine akitumia, yeye mwenyewe akasema hata mimi pia nifanye vile vile bila kutojua. Naam.
Hivyo basi pengine itakuwa vyema kwa wale watazamaji ambao wanatutizama hivi sasa kwamba tuweze kuwarekebisha kidogo kabla niondoke. Ni nani wa kulaumiwa? Je, ni walimu wa kwaya? Ni watunzi? Ni nani wa kulaumiwa kwa ishara hizi ambazo zimechipuka, zipo kila mahali, kila mtu anafanya, watu ni kana kwamba hawaelewi wanalolitenda, na ni nani anaweza kutusaidia kurekebisha kama haya?
Kwa maoni yangu binafsi, wa kulaumiwa ni mwimbaji, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza unafaa kuwa unaimba kwa kuelewa unachoimba wewe. Na kwa nyingi za Waadventista hatukae chini kufunza ishara kwamba huu wimbo fulani tutainua mikono hivi, tutafanya hivi. Mwimbaji kwanza wewe mwenyewe unafaa kuelewa ninaimba nini. Utakapokuwa umeelewa, utakuwa unaimba kwa kufahamu unachoimba. Na utakuwa unainua mkono pasipo pahali pa kuinuliwa mkono.
Asante, wache tusiseme sana, niwape nafasi. Kuna nyimbo chache ambazo zimesalia na muda wetu unatupiga kisogo. I have a surprise for them. Nitawapa surprise yao nikirudi kuweza kutamatisha kipindi hiki. Naona wananiangalia wanashangaa ni nini ni nini kinakujia. Usijali, tutakuwa tuna waeleza ni nini tutakayokuwa tunayafanya katika muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa barikiwa na nyimbo zao.
Siku za mwisho zimewadia, twaona yaliyotabiriwa sasa yametimia. Upendo umepoa, ndugu wanauana. Tupe ujasiri Bwana hadi kupambazuke. Tupe ujasiri Bwana hadi kupambazuke. Siku za mwisho zimewadia, twaona yaliyotabiriwa sasa yametimia. Upendo umepoa, ndugu wanauana. Tupe ujasiri Bwana hadi kupambazuke. Tupe ujasiri Bwana hadi kupambazuke. Acheni maovu, asubuhi karibu.
Matengenezo, uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Acheni maovu, asubuhi karibu, kukipambazuka, uwe tayari kumlaki Yesu anarudi. Fanya matengenezo, uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Mcheni Mungu Muumba na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imeshakuja. Fuata nyayo za Yesu, usije hukumiwa. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Mcheni Mungu Muumba na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imeshakuja. Fuata nyayo za Yesu, usije hukumiwa. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Acheni maovu, asubuhi karibu, kukipambazuka, uwe tayari kumlaki Yesu anarudi. Fanya matengenezo, uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Acheni maovu, asubuhi karibu, kukipambazuka, uwe tayari kumlaki Yesu anarudi. Fanya matengenezo, uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Acheni maovu, asubuhi karibu, kukipambazuka, uwe tayari kumlaki Yesu anarudi. Fanya matengenezo, uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Uwe nazo sifa za kwenda juu mbinguni. Mwana mpotevu akakaa chini, kaandika hotuba kwa baba yake. Nitamwambia baba, nimekosa, sifai kuitwa mwanao tena, nifanye mmoja wa watumishi wako. Nimekosa juu ya mbingu na mbele zako Baba, kwa upendo katengeneza karamu, mpotevu amerudi. Mwana mpotevu akakaa chini, kaandika hotuba kwa baba yake. Nitamwambia baba, nimekosa, sifai kuitwa mwanao tena, nifanye mmoja wa watumishi wako. Nimekosa juu ya mbingu na mbele zako Baba, kwa upendo katengeneza Mpotevu amerudi. Hotuba ya mwana mpotevu haikuwa na maana mbele za babake. Karamu kaandaliwa ni furaha tele, mpotevu amerudi. Hotuba ya mwana mpotevu haikuwa na maana mbele za babake. Karamu kaandaliwa ni furaha tele, mpotevu amerudi. Ndivyo hata mbinguni malaika washangilia mdhambi mmoja akirudi kwa Bwana ni furaha tele. Ndivyo hata mbinguni malaika washangilia mdhambi mmoja akirudi kwa Bwana ni furaha tele. Huenda umetanga mbali na Baba, yu tayari kukulaki wakati wowote. La msingi ni kufanya uamuzi, urudi nyumbani upumzike. Sio watu wote watakuwa na raha utakapoamua kurudi kwa Baba, kama yule mkubwa alivyosononeka nduguye aliporudi. Huenda umetanga mbali na Baba, yu tayari kukulaki wakati wowote. La msingi ni kufanya uamuzi, urudi nyumbani upumzike. Sio watu wote watakuwa na raha utakapoamua kurudi kwa Baba, kama yule mkubwa alivyosononeka nduguye aliporudi. Hotuba ya mwana mpotevu haikuwa na maana mbele za babake. Karamu kaandaliwa ni furaha tele, mpotevu amerudi. Hotuba ya mwana mpotevu haikuwa na maana mbele za babake. Karamu kaandaliwa ni furaha tele, mpotevu amerudi. Ndivyo hata mbinguni malaika washangilia mdhambi mmoja akirudi kwa Bwana ni furaha tele. Ndivyo hata mbinguni malaika washangilia mdhambi mmoja akirudi kwa Bwana ni furaha tele. Hotuba ya mwana mpotevu haikuwa na maana mbele za babake. Karamu kaandaliwa ni furaha tele, mpotevu amerudi. Hotuba ya mwana mpotevu haikuwa na maana mbele za babake. Karamu kaandaliwa ni furaha tele, mpotevu amerudi. Ndivyo hata mbinguni malaika washangilia mdhambi mmoja akirudi kwa Bwana ni furaha tele. Ndivyo hata mbinguni malaika washangilia mdhambi mmoja akirudi kwa Bwana ni furaha tele. Ndivyo hata mbinguni malaika washangilia mdhambi mmoja akirudi kwa Bwana ni furaha tele. Ninyi ni nani? Pepo kawauliza. Yesu ninamtambua, naye Paulo. Wana wake wa Wayahudi, kuhani mkuu, wakajaribu kuondoa pepo bila uwezo wa Mungu. Ninyi ni nani? Pepo kawauliza. Yesu ninamtambua, naye Paulo.
Mungu. Bila uwezo wake Mungu hatuwezi kitu kamwe. Sisi ni wadhaifu, twamtegemea Yesu tu, yeye ni muweza wa mambo yote. Sisi ni bure bila uwezo, na tumwandame atuongoze. Bila uwezo wake Mungu hatuwezi kitu kamwe. Sisi ni wadhaifu, twamtegemea Yesu tu, yeye ni muweza wa mambo yote. Sisi ni bure bila uwezo, na tumwandame atuongoze. Yule mtu aliyepagawa na pepo akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda na kuwajeruhi. Neno hili lilienea kote kote, jina la Bwana litatukuzwa. Yule mtu aliyepagawa na pepo akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda na kuwajeruhi. Neno hili lilienea kote kote, jina la Bwana litatukuzwa. Bila uwezo wake Mungu hatuwezi kitu kamwe. Sisi ni wadhaifu, twamtegemea Yesu tu, yeye ni muweza wa mambo yote. Sisi ni bure bila uwezo, na tumwandame atuongoze. Bila uwezo wake Mungu hatuwezi kitu kamwe. Sisi ni wadhaifu, twamtegemea Yesu tu, yeye ni muweza wa mambo yote. Sisi ni bure bila uwezo, na tumwandame atuongoze. Bila uwezo wake Mungu hatuwezi kitu kamwe. Sisi ni wadhaifu, twamtegemea Yesu tu, yeye ni muweza wa mambo yote. Sisi ni bure bila uwezo, na tumwandame atuongoze. Tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia. Walipanda mashua wanafunzi, Yesu kapatwa na usingizi. Dhoruba kali ikatokea, wakayumbishwa na mawimbi. Tuokoe Bwana, tunaangamia. Enyi watu wenye imani haba, mbona mwaogopa? Mbona mwaogopa? Enyi watu wenye imani haba, mbona mwaogopa? Yesu kawauliza. Naye akasimama na kutazama bahari, akaona itulie. Alikemea Kabisa. Tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia. Huyu ni mtu wa namna gani? Walishangaa na wakauliza, hata pepo bahari vinamtii. Walishangazwa na matukio yale. Huyu ni mtu wa namna gani? Walishangaa na wakauliza, hata pepo bahari vinamtii. Walishangazwa na matukio yale. Naye akasimama na kutazama bahari, kaona itulie. Alikemea upepo na ziwa mpaka kukawa shwari kabisa. Naye akasimama na kutazama bahari, kaona itulie. Alikemea upepo na ziwa mpaka kukawa shwari kabisa. Tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia. Tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia, tulia ewe bahari, tulia, pepo na wewe tulia, tulia, nasema tulia, tulia ewe tulia. Ah, tulia.
Ngima mar piny buogo chunya opong' gi masiche gi chandruok bende. Waringo wadhi kure, wadigni ka rombe maonge jakwath. To nitiere ng'ato achiel kende manyalo miyowa kwe mar chuny. Gen Yesu kende, jakwath marito rombe. Geno Yesu Ruodha.
Geno Ruoth Yesu, Kelo mor pile, Geno kuom Kristo kelo kwe mar chuny.
Geno Yesu Ruodha. Kelo mor pile. Kata chandruok biro,
Kata masira biro, Tuo gi chandruok bende, Yesu nolok gigo duto, gen Yesu kende.
chandruok biro kuomwa. Yesu nolok te.
Mwandu mag pinyni duto to biro rumo, mor mag pinyni bende kalo nono, to jomogeno Yesu kende gin johawi.
Geno kuom Yesu kelonwa warruok, geno kuom Yesu miyowa resruok, geno kuom Yesu kelo mor pile.
Ageno Yesu,
Geno Ruoth Yesu, kelo mor pile, geno kuom Kristo kelo kwe mar
Yesu
Kata chandruok biro, chandruok biro kuomwa.
chuny. Kata masira biro, tuo gi chandruok bende, Yesu nolok gigo duto, gen Yesu kende.
Yesu nitiere, Yesu nitiere.
Ayubu nende ogeno kuom Nyasaye pile, nende ochung' motegno kata tembe biro. Nyithindo tho rumo, mwandu be orumo, to pod nogeno Yesu.
Ngima mwadago ya kuom Yesu, muya mwayweyo ya kuom Yesu. Geno kuom Yesu e ndalowa duto, wawuoth kode.
Kelo kwe mar chuny. Kata masira biro, tuo gi chandruok bende, Yesu nolo gigo duto, gen Yesu kende.
Makata osiepe duto kweda, makata piny ni bende jwang'a, adong' naka agen kuomi Baba pile. Miwa teko Jehova mar loyo go jasigu, ndik chikeni e chunywa, watim dwach Yesu pile pile.
Geno Yesu Ruodha,
Geno Ruoth Yesu kelo mor pile. Geno kuom Kristo kelo kwe mar chuny.
Chandruok biro,
Kata masira biro, tuo gi chandruok bende, Yesu nolo gigo duto, gen Yesu kende.
Jogo mageno kuom Kristo kendo giketo ngimagi kuome onge gima gichando. Nikech Nyasaye ni kodgi okinyi kata odhiambo kata otieno kata godiechieng'. E Yesu, iromba denda, piny gi polo donge paki. Jogo mong'eyo herani, jogo momako chikeni gigeni pile. Geno Yesu.
Geno Ruoth Yesu kelo mor pile. Geno kuom Kristo kelo kwe mar chuny.
Chandruok biro,
Kata masira biro, tuo gi chandruok bende, Yesu nolo gigo duto, gen Yesu kende. Jomogeno kuom Yesu gin johawi, ka sigand pinyni biro rumo, ginicham gikeni mae polo, gen Yesu kende.
Kata yori timo
Kata ka yori bende timo mudho, miye ngimani mondo tayi pile. Onge gino manyalo tamo Ruodhwa, gen Yesu kende. Jomogeno kuom Yesu gin johawi, ka sigand pinyni biro rumo, ginicham gikeni mae polo, gen Yesu kende. Kata ka yori bende timo mudho, miye ngimani mondo tayi pile. Onge gino manyalo tamo Ruodhwa, gen Yesu kende. Jomogeno kuom Yesu gin johawi, ka sigand pinyni biro rumo, ginicham gikeni mae polo, gen Yesu kende. Kata ka yori bende timo mudho, miye ngimani mondo tayi pile. Onge gino manyalo tamo Ruodhwa, gen Yesu kende.
Muda wetu umetupa kisogo, lakini kabla niweze kuondoka, naomba unipe dakika moja hivi. Nilikuwa nimekuambia kwamba waimbaji hawa tutawapa ile wanaita surprise, na kuna mtu ambaye walitaka sana aweze kuja na wao hapa, lakini hakufanikiwa. Kwa hivyo Bwana Enoch, hebu nipe sauti huku nione kama nitaweza kuzungumza na mzee hapa. Kama mzee unanipata?
Bwana Chacha, ninakupata.
Nasikia huko chini kidogo. Fundi wangu wa mitambo nipe sauti ili aweze kuzungumza na hawa wenzetu. Hebu jitambulishe na uweze kuzungumza na waimbaji hawa, utuambie unatoka wapi, wewe ni nani, kisha uwape mawaidha yako mzee.
Asante sana kwa majina, ninaitwa Elder Martin Otieno, mzaliwa wa Kenya Lakes Conference, lakini kwa wakati huu ninahudumu katika Central Rift Valley Conference kama mzee pale Naivasha. Mimi ni mmoja wa wale ambao tunaitwa sponsors wa ministry hii ya Berean. Na ningependa kuwashukuru kwanza kabla sijazungumza na wao kwa kuweza kutupatia platform wewe kama Chacha na Hope Channel Ministries.
Wameshangaa sana kusikia sauti yako mzee.
This world is full of surprises. Before Christ comes the second time, Hiyo inakubalika.
Aha.
Kwa hivyo mimi kwa the Bereans I believe mnanisikiza, I would just wish to continue kuwa encourage ya kwamba the decision that they have taken to serve God in this ministry ni mojawapo wa decisions ambazo hawatawahi juta maishani mwao. Na niwaambie ya kwamba Mungu huyu ambaye ameweza kuwaita na wakaitikia wito huo, kama vile tulivyosoma jana, ningependa tu himizo langu ni tukumbushane katika ombi lile tulivyosoma katika lesoni ya jana inayotukumbusha kwamba Mungu huyu wetu ndiye alituumba na akatupatia vipawa vya kuweza kumtumikia katika ulimwengu huu ambayo kuna changamoto nyingi za dhambi.
Aha.
Na Mungu kwa sababu amehifadhi Injili, ametupatia privilege katika enzi hii pia ya kuweza kueneza Injili ile iliyokuwepo. Ndiyo nia kubwa ya Mungu kuweza kuwahifadhi wana wa Israeli. Na pia niwaambie ya kwamba licha ya changamoto ambazo tunapata katika ministry hii, Mungu huyo tumetambua ya kwamba he is a promise keeper. And ukumbuke ya kwamba overall the mission of our church and even the mission that each and every ministry should have inatokana na kitabu cha Matthew 28 ukianza pale 17.
Ambayo inasema nini mzee? Neno lako la mwisho. Matthew inasema nini?
Matthew inasema ya kwamba mamlaka ambayo Yesu alipewa, tumetunukiwa mamlaka hiyo.
Aha.
Kwa hivyo sasa tuenende katika mataifa, na wako hapo kwa sababu wako katika process ya kuenenda mataifani, wakahubiri, wakafundishe na wakawabatize.
Aha.
Na ahadi ambayo ningependa kuwakumbusha ni kwamba Mungu amesema kwamba atakuwa na sisi mpaka ukamilifu wa dahari.
Asante.
And so we have the presence of God in this ministry.
Asante, asante.
Asante sana Bwana Chacha.
Asante, barikiwa. Sijui wangependa kukuambia nini. Wache nimvute hapa. Ni nani atazungumza? Dakika moja. Haya, huyu mzee yuko hapa. Kuna mzee mwenzako hapa.
Ni sawa.
Kuna mzee mwenzako hapa.
All right.
Habari Elder.
Mzuri.
Huyo ni Bwana Alan. Kwa niaba ya Bereans tunasema asante na Mungu azidi kukubariki na kulinda na familia yako yote.
Oh, thank you. Na nyinyi pia mlindwe na mbarikiwe hivyo hivyo.
Asante.
Tunashukuru.
Asante mzee. Haya, muda wetu umefika tamati. Tunashukuru mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Tukutane nawe tena wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo. Kumbuka nilikuambia kuna waimbaji wengi ambao watakuja watakubariki kwa njia ya kipekee. Hivyo usikose kutazama kipindi hiki wiki ijayo. Kuwa na wakati mwema.